Okay, wifi Batuli bana, huyu ni wifi yake na
Maana nyinyi kawaita asubuhi asubuhi sio kawapa supu ya 500 500 mapupa na mlikuwa na nguvu ya kumwangalia macho akiweka kushoto kulia kama mwanasesere vile.
Latifa. Habari njema ni kwamba wifi yako anaona.
Haoni vizuri.
Lakini tumeona we mwenyewe ukiwa unamrushia lawama kwamba we ni mwongo, unadanganya watu, we upo hivi mara.
Ndiyo.
Sasa kwa nini haoni vizuri? Alafu kwa nini huku unasema kwamba wifi Latifa alikuwa anadanganya watu kuwa yeye haoni, kumbe alikuwa anaona?
Yaani yule anavyosema karogwa. Jamani urogo kweli kweli urogo utio uchawi wa kipofu utakuja kuona juu juu hivi. Useme afu uone juu uone vizuri.
Si ameenda kutibiwa
Na uwe mjomba wake, na afu mjomba wake mwambieni. Kila siku nawaambia mwambieni Batuli anakutafuta kama namba zangu wana nitakupa umtumie.
au ni watuje tuwakutanishe?
Yaani mnikutanisheni hata kesho asubuhi.
Sisi kwake tunapafahamu.
Kwake mnafahamu sasa naambieni hata bajaji nitawachukulia. Maana siku hizi nashukuru Mwenyezi Mungu biashara inatoka.
Unatugeuzia vibao bana, mara sisi wa Mbeya, mara sisi tunawachonganisha.
Tuende huko huko. Wanafiki maana mtulida nyie.
Sisi tunawachonganisha.
Asubuhi asubuhi mpo supu na ule bibi kawapikia au kaichemsha.
Tulikuwa tunapita kwenye mishemishe zetu kumsalimia.
Akawaita njooni.
Yule rafiki yetu ni mtu, ni mwana kama mwanafamilia wetu pia.
Mna familia mmeungana na elimu. Mmekunywa naye damu au amini.
Ila habari njema ni kwamba Latifa amepona bana. Wewe kwako wewe unajisikiaje?
Sina kujisikia.
From your heart, yani kutoka moyoni unatuambia nini?
Asubirie. Tuna yaani nataka tukutane mimi na yeye na bika mbili.
Lakini lawama anawarushia ninyi.
Si wachawi.
Sisi sio wachonganishi, ila sisi ni wafikishaji wa ujumbe kwamba lawama anawalaumu ninyi, kwamba ninyi mlihusika sana.
Wachonganishi pia. Sana nyinyi nyewe wachonganishi.
Sasa wewe utuambie ni kweli mlihusika au hamkuhusika katika kuweza kusababisha macho yasione vizuri kwa Latifa?
Nimehusika na nini mimi? Mimi nimehusika na nini? Macho yake kama mwenyewe ana ukungu hayaoshi vizuri, mimi nihusike na macho yake. Wewe jicho lako nalo mimi.
Ni kweli kuna mchezo wote lakini ulifanyika?
Mimi nina muda mchezo na mtu. Mimi nina mchezo kwenda kuzurura barabarani kutafuta oda za watu wanataka vijora vya shughuli basi.
Ni vijora tu.
Na vingine ukivitaka vipi?
Vijora, vyombo, nini. Lakini sio kusumbuana na Latifa.
Kasina muda naye mimi. Kama ilivyokuwa muda na mimi sina muda naye.
Sasa
Ila mimi lazima hapa kaliposema usije nikamwambia mimi nitafika hapa kwetu kwa kakaangu.
basi sisi ngoja tuzime kamera kwanza. Tunazima kamera. Hapa tumezima. Sasa tuambie kiundani zaidi. Ni kweli kwa namna moja ama nyingine mlihusika maki
Nani ahusike? Mimi sijahusika kwa chochote bwana wewe. Nihusike mimi sifanye mambo yangu, nihangaike na mtu mwenye mimba yake isiokuwa na lishe nzuri.
kwa nini?
Atafute lishe ile mimba yake, ale chakula ashibe. Atafute rosheni kupaka akaonekana kawaka. Atafute lishe mtoto tumboni ni lishe. Mtoto atoke mzima.
Sasa kidogo tuambie sasa kiundani, hem tuambie sasa chimbuko la ule ugonjwa wa Latifa mpaka anafikia hatua ya kutokuona.
Mimba yake analishe nayo vizuri. Hospitali hajaanza kadi la kwanza. Mpaka sasa hivi mimba ile haina kadi, haijulikani kidonge cha Panado wala cha SP.
Wewe umejuaje kwamba hospitalini hana kadi?
Namuona kutwa hapa mtaani.
Anaenda kwa muda wake.
Aende kwa muda wake upi? Hospitali kwa uzingatie mimba tangu inapoingia hapo ukijiona tu uende hospitali. Yeye kutwa mara karogwa, karogwa, macho yamekuwa hivi, mimba inamsumbua. Atafute lishe, atafute dawa, atafute daktari mzuri wa matibabu ya kuhusu mimba yake. Sijokuwa na mtoto ana tatizo tumboni, jicho limeshaanza kulegea, hajui. Ndio shida inayompa tumboni, aona watu wanga.
Kwa hiyo hata shida ya macho aliyokuwa ameipata, shida ni tatizo ni mimba yake.
Mimba yake bwana inamchosha, ukaitafutie lishe.
Kwa hiyo tuseme kwamba tumetumia mimba kama kigezo cha sababu ya
Mimba yake ndio inamchanganya bwana yule, ana lishe nayo na huduma nayo. Na itafutie mimba nguo.
lakini mbona lishe mama bibi Kambili alikuwa anahudumia sana?
Au huduma ya bika mbili mwenyewe anajihangaikia kujipikia kwa mkasubuhi koroga uji au asubuhi ndo akipiga akiamka akiwa
Nasikia alikuwa anatoa hela, ilikuwa inaenda sana kule. Wewe mwenyewe inasemekana alikuwa anakutuma pia upeleke baadhi ya vitu kwa Latifa.
nani anatoa? Nani ubika mbili? Ubika mbili? Napeleka lakini yeye mwenyewe ajihangaikie tu, amhangaikia sisi tena si wabaya si wanga. Na sisi tukakata abaki na mimba yake ile mwenyewe. Sio kwa analishe, anaona watu wabaya. Kila mtu atamuona mbaya mpaka yeye atakuja kuona wabaya mwisho wa siku.
Sisi wapita njia bana.
Kwani nani mume nani asompita njia?
Ninyi ndio wanafamilia.
Mimi mwanafamilia.
Sasa labda nikuulize, kwa nini msimpokee kuwa sehemu ya familia yenu na mkaachana na habari ya migogoro kila siku kusumbuana na Latifa?
Mimi kiukweli binafsi yangu labda mama yake mko ndo atampokea kama mkaza mwanae, lakini mimi sina hata kazi naye wala muda naye. Kama asivyonipenda na mimi simpendi. Yaani hatupendani.
Yaani hapo ndo mimi napopataka, hapo kwenye kupenda na kutokupenda. Kwa nini msipendane?
Hatuwezi kupendana.
Kwa nini?
Bado.
Kwa nini?
Atapendwa na mume wake na Mwenyezi Mungu atampenda. Mwenyezi Mungu amchukii mwenye mtu, lakini mimi na yeye wala mwenzangu.
Au damu zenu kidogo, Waswahili wanasema damu zenu haziendani.
Kama grupu labda B M C.
Na magrupu tena. Okay, sisi kabla hatujaondoka kuna vitu fulani tunataka tufahamu. Tupe hatima sasa ya Latifa baada ya yeye kupona. Utuambie anatakiwa kufanya nini saa hizi, ushauri gani unaompatia Latifa ukiacha na migogoro yote inayoendelea nayo.
Ushauri wangu la kwanza kabisa, aende hospitali, ndio kwenye tiba kubwa sana.
Atakapopata ufumbuzi wa mwili wake anaumwa na nini.
Amepona saizi.
Arudi tu hospitali. Hospitali kabisa, hospitali. Umenielewa? Lakini mambo ya kwenda huko kwa vijiji vyake vinamchanganya, vitamchosha. Mwisho wa siku kesho tena mtambua yuko huko huko, karudi. Mguu umevimba, paja limejaa, mgongo umejaa hivyo. Sababu inaweza kuwa mimi nina kidonda hapa.
Kwa hiyo kumbe kuna mapigo mengine mmeandaa.
Kidonda kiko ndani, umenielewa? Lakini maumivu unapata wapi? Unapata nje. Mkono tu unauma uchua chua, kumbe kuna kidonda ndani, donda kubwa. Lakini unaenda hospitali utapewa dawa, utakunywa, kidonda ndani kitakauka.
Sio kwamba hilo ni pigo mmeandaa tena lingine la miguu kuvimba.
Ndio tutajua hapo kama limepigwa lifanyaje.
Lakini kuhusu kelele za Latifa, Latifa sio mtu wa kupoa.
Kelele zake yeye apige. Yeye asipoe.
Na wewe nimegundua kuwa wewe naye sio mtu wa kupoa.
Ehe, yeye asipoe na mimi sitapoa na Bikambili atapoa.
Sasa wewe unamshauri nini kuhusu Latifa?
Mimi simshauri chochote, nachomshauri kikubwa zaidi ndio hospitali, akaicheki ile mimba yake vizuri.
Kwa nini usimshauri akapoa na wewe ukapoa mambo yakaenda sawa?
Ah, maisha yangu mimi yanaendelea vizuri tu na yeye kwake ataendelea, lakini aache ya mambo yake.
Kidogo unaona kama hayaendi. Kwa sababu gani nasema hayaendi?
Yanaenda mambo, kwani mpaka mtu anatoa jomba zake, wanakuja wanaondoka, wanakuja wanamtibia.
Kukicha kukicha kukicha.
Yeye amshukuru Mwenyezi Mungu, anaanza kuwashukuru wajomba zake wamempa nafuu dawa za kuosha macho. Kweli.
Ni kweli lazima washukuru wamemsaidia pia.
Ah, amemsaidia nini bwana watu wa chai wale?
Sasa kwa nini
Kama anavyotasiwa chini familia yao pia wanga.
Okay, swali la mwisho, endapo bibi Kambili, mama yako akisikia habari kuwa amepona,
Bikambili anakuja. Yaani hapa ninavyokuambia hivi nishamtumia message nzito tu na tunasubiri. Wewe si utakupigia simu.
kwa hiyo tuendelee kusubiria?
Eh, yani wasubiria.
Kumbe kuna vibe lingine linatokea.
Yaani la maana tena zito. Umenielewa? Eh.
Lakini wewe unavyotabiri na unavyohisi, yule mama yako atamchukuliaje Latifa kwa jinsi Latifa alivyopona? Au mama naye alikuwa amefurahia kuona yale mateso anayopitia Latifa?
Mateso gani aliyopitia bwana? Kwani sisi tumemroga yule, kajiroga mwenyewe na wajomba zake.
Alikuwa hawezi kutembea, hawezi kufanya kazi, lakini leo anafanya kazi, anatembea.
Hawezi kutembea wapi? Afanye tena adeki tena achukue hadi anue hadi stili wale ile akasugue mpaka choo, maana mumewe yuko njiani anarudi, akamuogeshe na beseni. Ila kwamba ajiandae.
Okay, poa mtazamaji, tupo na alikuwa ni wifi yake na dada yetu dada Latifa. Tuko na mazungumzo nao mawili matatu kwa ajili ya baada ya Latifa kuwa amepona. Kumbe wifi mtu hajapenda bana kuona anapona nani.
Ah, kata sijapenda mtu mwenyewe aniita mwanga. Mwanga mara si hivi ateseke tu.
Kumbe ulitaka aendelee kuteseka. Ai bana. Okay, neno moja kwa watazamaji wetu bana, dada yetu dada Batuli, unawaambia nini watazamaji?
Mimi naambia watazamaji kwamba mtu anakuita mwanga, anakuchukia, ni sawa sawa na mtu ambaye anakuweka kituo cha polisi. Huwezi kumpenda hata siku hii moja.
Hata moja.
Kwa hiyo ndo mimi na yule bibi hatutaelewana hivi.
Kwa hiyo siku akifuta kauli yake mtaelewana.
Yeye atakapojirekebisha. Akae kwa kutulia. Mimi mwenyewe sijapoa.
Okay, poa, kila lenye heri kwako bana, lakini kikubwa naweza nikawashauri kweni wapole, mambo yaende safi. Au unasemaje?
Ah, sio kweli.
Bana, amekaza.